Kwako nyumba yako ni nzuri. La baitu tahsuku al-arwahu fihi ahabbu ilayya min qasri munifi, nyumba ambayo kwamba upepo inaingia na mivua inaingia mpaka ndani, madamu ni yangu ina raha zaidi kuliko jumba kubwa lakini ya kuazima. Kile kijumba changu kinaingia upepo na mivua kina raha zaidi kuliko jumba kubwa lakini umeazimwa siku zote utatolewa. Je, kuja kulala msikitini maana yake ni nini? Wewe mwenyewe kufasiria, huna tafsiri isipokuwa ni kuudhi tu basi. Hatusifu sisi kitu, na mtu akiondoka, walmau maasha fihi yustahanu bihi. Alimamu Razi atuambia mtu madamu ameishi na nyinyi mtamdharau, wayazumu rusu fihi hina yuftaqadu, akiondoka msiba utakuwa mkubwa sana. Alikuwa kana la khabara lahu tena, alikuwa la mahala lahu min al-i'rabi, alikuwa alipokuwa alikuwa wapi? Swala yangu, alipokuwa ulikuwa wapi? Ulipata faida gani? Kuna ulamai kadha wa kadha tunao, umekwenda kupata faida la darasani, la nyumbani, la kwenye kaseti, umekwenda kupata faida hata kushughulika kama na mtu kusifu, oh bwana, darasa jana ilikuwa mzuri sana bwana. Ehe, kulikuwa na nini? Ah, kwako wewe? Ndio si kwako. Ah, bahati yako bwana. Ilikuwa mzuri kweli kweli bwana. Ndio, hebu nieleza. Ah, ni mengi sana siwezi kukueleza. Ule Sheikh Nasruddin alikuja msikitini. Mwajua nitakalokuambia leo, msikitini watu 60 wakaja zake. Mwajua nitakalokuambia leo? Jamaa akasema naam. Akapasikia mwajua sina haja kusema. Akatoka kaenda zake. Siku ya pili akaja tena, mwajua nitakalokuambia leo? Balaa hatujui. Ikiwa hamjui nitaambia na nyinyi hamjui, afadhali siwaambie. Siku ya tatu akaja upande wa kulia sema tunajua, upande wa kushoto sema hatujui. Wakaja, je, leo mwajua? Ah, tunajua, hatujui. Kama jibu ni wao wakusema wao sema. Basi akaenda zake. Basi faida yake ni nini? Siku moja akasema, jamaa akamwambia, wewe shekhe, umeongea mambo mengi lakini hujatoa hadithi kwa isnad. Ukuta hadithi kwa isnad ili tupate baraka yako. Akamwambia mimi na hadithi ya isnadi, akatoa isnadi yake, nimemsikia Ikrima. Baada ya kutoa isnadi nimepokea kwa Ikrima, Ikrima imepokea bin Abbas, bin Abbas amesema mambo mawili hayapati ila Muislamu tu, asoko Muislamu hayapati. Mambo mawili anayopata nani? Muislamu. Ule Ikrima alipotoa moja nilisahau, na mimi la pili nimelisahau. Faida kubwa upate mambo mawili hakuna mwenye kuyapata sawa na Muislamu, lakini la Ikrima moja nilisahau na mimi la pili nilisahau. Basi yenyewe hiyo. Siku moja akaja msikitini akapata kutoa hutuba kali leo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kuifanya mvua nyeupe. Leo mvua ilikuwa nyekundu, nguo zetu zilikuwa vipi? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ngamia hakupa mbawa. Kama ngamia alikuwa na mbawa akatoa juu ya nyumba zetu, mabawa yetu yamekuwa vipi? Ah, kwaherini, akashuka kaenda zake. Basi na sisi hali yetu ndio hiyo, hatujui tufanyalo, hatujui tuachalo, lakini mumin asema kweli, zuri asema zuri, baya asema baya, la kurekebishwa arekebisha. Ndio watu wa zamani walikiishi, masahaba, maimamu walishirikiana kama darasa, na mwenye kutolewa makosa alikifurahi. Mtu akitolewa makosa alikifurahi. Sasa ukitolewa makosa ukasirika. Wewe mtolee makosa mimi, babako hawezi kumtolea makosa, mwalimu wako hawezi kumtolea makosa, maana jione wewe watakuonyesha kuwa umesoma sana. Akasirika kwa ametolewa makosa. Zamani alikifurahi. Sayyidina Sayyid Ahmad Rifai alipita kama mtoto acheza, akamwambia mtoto, jina lako nani? Ule kabla ya kuhusu nini wewe? Mtoto hajui kama ya kuhusu nini? Sasa nataka kwamba nisamehe kweli, hainihusu. Nimeingilia jambo lisilonihusu. Asante. Akaenda nyumbani, shakafikiri kweli nimeingilia jambo lisilonihusu. Akafunga safari akaenda kwa yule mtoto nyumbani kwao kumwomba msamaha kwa ameingilia jambo, kumuuliza yule mtoto jina lako nani? Akaenda kuomba msamaha mpaka nyumbani. Wewe utauliza yote, wewe mtoto jina lako nani? Umebeba nini hapo? Umenunua, umepewa sadaka hizo? Jamani.
Ndio habari yetu walmuminuna wasaturaduna, na mtarejezwa ila alimi ghaibi wa shahada, kwa mjuzi wa ghaibi na shahada, naye Mwenyezi Mungu. Al-ghaibi, kila jinsi ya ghaibi, wa shahada, na kila jinsi ya shahada. Shahada kinachoonekana, Mungu anajua chochote kinachoonekana, Mwenyezi Mungu anajua chochote kisichoonekana. Je, sitojua vipi katika hilo? Kionekanacho hukioni, hata kionekanacho hukijui. Sasa wewe uniona mimi nyuma yako hujui afanya nini? Si shahada? Hebu niambie afanya nini? Usizunguke, usigeuke. Niambie afanya nini? Mafeni yalifunguliwa ni mangapi, yalifungwa ni mangapi bila kugeuka? Ya papa hapa msikitini. Hata shahada unajua kile kidogo katika shahada. Ukimtizama mimi mwingine humuoni, ukimtizama mwingine mimi unioni, kwa sababu shahada tunajua kidogo. Alghaibi ndio kabisa hatujui, lakini hakuna binadamu asokuwa na ghaibi. Alghaibi, hakuna binadamu asokuwa na ghaibi. Wewe hapa una ghaibi zako sampuli tatu. Kuna vitu nyumbani umevificha, hakuna juaye isipokuwa peke yako, hata mke wako hajui, ni ghaibi. Kuna vitu hapo mfukoni, pesa hazijulikani ni ngapi, utajulikana siku zikiiba. Kwani niko na pesa zangu 10,000 zimechukuliwa. Walipokuwa nazo mbona hukutuambia? Tuambie kabla unazo, ile shilingi 10,000 tu. Kisha zikiiba tuambie zile shilingi 10,000 zangu zimeiba. Kila siku tutamsikia mtu analeta hasara, bwana dukani kwangu bwana ameibiwa 10,000. Walituambia kwa una ngapi? Kwanza tuambie mimi dukani kwangu na milioni 5. Katika milioni 5 100,000 mmeibiwa. Wewe utakuwa umeibiwa 100,000 tu. Binadamu hasemi faida, asema hasara. Ndio tabia ya binadamu. Binadamu hasemi alionacho, asema alikikosa. Ukikosa, nilikuwa na kalamu yangu mtelikuwa mzuri sana bwana, ile kalamu ndio shilingi 1000 bwana. Mbona kwa nilipokuwa nayo kutombea kalamu shilingi 1000? Unyamaza kimya mpaka ilipoiba ndio atambia kalamu hii shilingi 1000. Kwa sababu binadamu anajua ghaibu kidogo, anajua shahada kidogo. Mwenyezi Mungu anajua ghaibu yote, anajua shahada yote. Mitume wanaongezea zile ghaibu zao nyingi sana wanajua, ila Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hataki ajue. Mawalii wanapewa baadhi ya ghaibu wakajua. Wewe unajua zile zako peke yako, kwa sababu ghaibu ni vigawani. Mwenyezi Mungu anajua ghaibu yote, alimul ghaibi wa shahada, yeye ndiye anajua alimul ghaibi wa shahada. Wengine wanajua, fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli. Mwenyezi Mungu hamdhihirishii ghaibu yake mtu yoyote, ila akimridhia naye ni mtume. Imekoma hapa, naye ni mtume, maana kuna wengine min rasuli wa ay rasuli mpaka mwisho ile min rasuli, ile min ya tabini kubaini huko nyuma kwa wengi wanajuzwa ghaibu, na kujua ghaibu si ajabu. Safari moja mtume kwenda na safari, ngamia wake akamkosa, akaingia jiki sana, ngamia wangu kadhaa simuoni, ngamia wangu kadhaa, jamani, hakuna aliyemuona. Hapo wanafika sema, muone wadanganya, ambia ni mtume alitoa mambo kutoka mbinguni, ngamia wake hamuoni, atajua mambo ya mbinguni? Kama ni mtume kweli angalijua mambo ya hapa duniani. Mtume akajua, akamwambia jamani, si kazi yangu kujua ghaibu. Mwenyezi Mungu alipompoteza ngamia hakupenda nimjue, lakini kwa maneno yenu mliosema, ngamia wangu uko mahala kadha, mtakwenda mtafika mahala kadha, mahala kadha mtakrosi, pana mti ametatiana na mti, kanileteni ngamia wangu. Sasa Mungu amependa nijue. Pale nilipomuuliza kwa Mungu hajapenda nijue, sijui mpaka nijuzwe. Mimi sijui mpaka nijuzwe, kwa sababu mtume alijua mambo mengi hata ya bado na ya karibu pengine kama hayajui, kwa sababu yale ya mbali yamejuzwa, kwa sababu yale ya karibu hakujuzwa, kwa sababu ndio maana kwa ni mtume. Si maana yeye amekaa daraja ya Mungu, kula kijuacho Mungu na yeye akijua, la, mpaka ajuzwe. Mtapeleka kwa alimul ghaibi wa shahada, fa yunabbiukum, atawaambia nyinyi, atawapa habari nyinyi, bima kuntum taamaluna, kwa yote mliyofanya, habari yote iko haya tunayafanya, kila mmoja atanyoshewa masijilani.